Kwa jina naitwa Danieli Loisulie Saigarai, na umri wa miaka 52, ni mkazi wa kata Osunye Jeyara. Kwa kweli nasumbuliwa na operation ambayo nimefanyiwa mwaka 1900 2019. Natokea nimefanyiwa hiyo operation mpaka sasa hivi na miaka 4. Ni operation inanisumbua, ni kwamba ninaumwa, chochote kile mimi ninachokula kinakuwa ni shida, kitembei, tumbo linavimba. Nimekuwa ni mtu wa kukimbizwa Mount Meru mara kwa mara kwa ajili ya chakula hakitembei hapa tumboni. Kwamba yani iwe ni maji nimekunywa, iwe ni nini, tumbo linanisumbua tu. Yani operation imekuwa ni changamoto kwa kweli. Nimerudi KCMC kuwaelezea jamani kwamba operation hii mlionifanyia inaniletea matatizo, inaniletea shida kwamba siwezi chochote, hata kazi yenyewe siwezi kwenda kazini, kula yenyewe ndio imekuwa balaa kabisa nafuu. Nisipokula ndio kidogo nakuwa hata na unafuu, yani kwamba naweza hata kutembea, kufanya kuzunguka zunguka nani hapa mtaani, lakini nikishaweka chochote, iwe nimekula wali, iwe nimekula hata kaugali kadogo, tumbo linavimba, alafu linauma, inafikia hatua mpaka napoteza fahamu. Sasa nimekuwa ni mtu wa kukimbizwa Mount Meru mara kwa mara. Wenyewe hospitali ambao walinifanyia hiyo operation wakaniambia kwamba inatakiwa tena nirudiwe tena nifanyiwe na wanifanyie tena operation. Lakini sasa kulingana na changamoto ya hela, kwa sababu mi kwanza mwanzo mtu alikuwa ananisaidia, kwa sasa hivi tena amesema kwamba kutokana na hali ya ugonjwa ulioingia corona, ni kwamba kampuni yake haina uwezo tena kuweza kunigharamia tena operation. Hata uwezo gharama yenyewe aliyotumia ni kubwa sana. Kwa hiyo akaniambia tu kwamba nijaribu kutafuta wafadhili wengine. Nijaribu kwenda mkoani kwa mkuu wa mkoa, lakini kila nikienda pale inashindikana kwa sababu katibu wa mkuu wa mkoa naye alikuwa anasema kwamba pale mkoani hakuna hela ya kuweza kusaidia watu kama sisi. Kwa hiyo nikabidi nirudi mtaani hapa, mtaani na yenyewe nikaongea na mwenyekiti wangu, kwa sababu mwenyekiti wangu analijua hili swala. Akasema daftari litolewe litembezwe kwa wadau mtaani. Daftari limetembezwa, ndio kama hivyo imechangwa sasa hivi kama 100,000 imeshapatikana. Na hiyo hii nani ilikuwa inatakiwa kwa mfano niweze kupata bima, na bima yenyewe anasema ni kama 1,100,000 na kama na 200,000 hivi. Unaona, na bima yenyewe naye mimi naye ya NHI, CHF ambayo wanasema kwamba ni inatakiwa iishie tu hapo nani hapo mnara wa Mwenge tu. Kwa hiyo nilikuwa mimi shida yangu kubwa kwa kweli nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wenye uwezo, hata yoyote atakayeguswa na hali yangu kwa kweli wanisaidie ili niweze kupata bima kubwa, ili niweze nikapate matibabu, kwa sababu shida yangu kubwa ni matibabu.
Nimehamia tu juzi hapa, sina hata muda mrefu, lakini toka nimehamia huwa namsikia sikia humu ndani anahangaika, anahangaika, mimi nasikia tu anahangaika, lakini nilikuwa sijui anachosumbuliwa na nini. Kuna siku sasa na mimi nikaona bora nifanyaje, nije nimuulize, jirani waga unasumbuliwa na nini? Mbona waga kila siku nasikia humu ndani unalalamika, mara unaongea na watoto nawasikia, maana hiki chumba chao hiki wanachokaa ukiongea kule kwangu nasikia. Ndo akaja kuniambia bwana jirani, mimi nasumbuliwa, nilifanyia operation, lakini ile operation walionifanyia haikufanikiwa, hawajanifanyia vizuri. Kwa hiyo sijui anasema utumbo sijui ulifanyaje. Kwa hiyo akila chakula kinaenda kumsumbua kule tumboni, tumbo la kuwa linamuuma halafu linajaa. Ndio nikamwambia si ungerudi? Akasema nilirudi, lakini wakasema sijui inawezekana kurudia operation, lakini mpaka nini hela inatakiwa.
Pili, na watoto wananitegemea kwa kweli, watoto wako shule, na watoto wanne, wawili wameshamaliza shule darasa la saba, lakini hao wengine mmoja yuko la saba, mwingine yuko form 2 sasa hivi. Kwa kweli na shida kubwa sana, kwa sababu siwezi kazi na nyewe nahitaji mahitaji na mtu ananisaidia. Kwa kweli ni Mtume Mathayo kwa sasa hivi ndio ananisaidia watoto kwa baadhi ya vitu, lakini sasa kwake naye pia naona kama imekuwa ni mzigo mkubwa. Hivyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, yoyote ile atakayeguswa na hali yangu, jamani wanisaidie mimi Daniel, kwa sababu nateseka, siwezi chochote.
Pili, nyumba yenyewe naishi kama unavyoona ni ya kupangisha. Sasa changamoto napitia kubwa ni kwamba inafikia hatua hata kodi ya nyumba ya watu huwezi kuitoa, kwa sababu sasa kama baba wewe mwenyewe unalala tu, utapata wapi ya kodi yenyewe kulipa? Watoto wanarudi nyumbani, unakuta saa nyingine wanakosa chakula, kwa sababu hata mke wangu wenyewe tumeachana naye. Mke wangu tumeachana kwa sababu pia ya hii changamoto kwamba kama hivi kweli alikuwa ananisaidia kipindi nikiwa hospitalini, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni shida kwa sababu mimi baba mwenyewe ni wa kulala tu. Sasa inatokea migogoro, yani ugomvi ambao hueleweki. Kwa hiyo kwa kweli mimi niko na hawa watoto na sina namna ya kuwapa hata chakula wakirudi sasa shuleni. Hivyo kwa kweli nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wanisaidie ili niweze kupata haya matibabu, ili niweze kurudia kazi yangu ya ufundi, kwa sababu mimi ni fundi, najulikana hapa Bullet kila mahali kwamba mimi ni fundi ujenzi, lakini ugonjwa umeniweka chini kabisa, siwezi chochote. Na hata utaona hiyo operation kwa kweli, utaona operation jinsi inavyonisumbua. Hapa yenyewe hapa ni kwamba sijala chochote, lakini light kama ningekula chochote ungeona we mwenyewe kwamba ni ili tumbo linavimba linajaa mpaka hapa. Ni mtu wa kukimbizwa Mount Meru. Tukifika Mount Meru kuna dawa, kuna sindano wanakudunga, unanunua hiyo dawa, alafu baada ya hapo ndio kile chakula kinaweza kuweza kupita sasa, kwa sababu hakipiti, kinang'ang'ania sehemu. Kama utakavyoona hii sehemu ndio shida iliyoko ni hapa. Kwa kweli napata shida sana. Ninafuu tu hata hiyo operation isingefanywa nikabaki au ningekufa, kwa sababu sasa nimekuwa sina maana. Sina maana. Operation nilikuwa najua itanisaidia kwamba hii bandama aliyotoa na utumbo aliokata kwamba nitapona nirudie kazi yangu ya ujenzi, lakini sasa nimekuwa sasa ni mtu wa kulala hapo ndani, sina msaada na watoto wangu, sina msaada na familia. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, ninaomba msaada wenu ili niweze kupata matibabu. Kwani gharama yetu alikuwa anasema kwamba kwa hela keshi inakwenda kama milioni 1 kama na laki 5 hivi. Lakini kwa bima kidogo, bima inakuwa ni msaada kwa sababu bima hautatoa hela tena. Unaona kwamba ile bima ndio itakusaidia sana sana tu ni hela wewe ya kuendea hospitalini labda na matumizi madogo madogo. Kwa hiyo ninaomba Watanzania wenzangu jamani, hata Mheshimiwa Rais kama ataona, Samia Suluhu Hassan aangalie jamani namna gani ya kusaidia watu kama sisi ambao tuna uwezo, na tukienda hata mkoani hakuna msaada kwa kweli, wanasema hamna fungu ambalo limetengwa kwa watu kama sisi. Kwa hiyo ninaomba, nimeenda kwa mbunge wa viti maalum nikampelekea karatasi yangu ya ombi. Alikuja kufungua matawi ya UWT. Walipokuwa kwenye kikao hapo kwa Musa Mkanga nikamuomba, lakini mpaka sasa hivi hajanijibu chochote. Kwa hiyo kwa kweli mimi nina shida kubwa sana ni ya matibabu, na Wasamaria wema ninaomba pia waniangalie kwa chochote kile. Kuna watoto wananitegemea kwa kweli, na nyumba naishi na watoto hawa na wanahitajika kula. Kwa kweli naomba chochote kile mtu atakayeguswa anisaidie tu ili niweze kuweza kuwa mzima na kurudi kufanya kazi yangu.